Wimbi la joto kali la hadi digrii 45 Celsius limeendelea kushuhudiwa nchini Australia na kupelekea wanyama kama vile ndovu kutafuta maeneo yenye maji kupata ahueni kidogo. Joto hilo linaloshuhudiwa kusini mashariki mwa taifa hilo limesababisha ndovu kama vile Lik Chai na mwenzake Pathan kukimbilia kwenye maji. Sio wanyama pekee walioathiriwa na hali hiyo. Wakazi mapema leo wamelazimika kukimbilia kwenye bustani za maji au kwenye bahari ili kuepuka joto hilo. Onyo la kutotoka nje limetolewa pamoja na msisitizo wa kunywa maji mengi, wakati hali hiyo ikitarajiwa kuendelea kuongezeka katika siku zijazo. Hali ya joto kupita kiasi inatarajiwa hapo kesho Jumatano kwenye baadhi ya maeneo ya New South Wales, kusini mwa Australia pamoja na Victoria, kulingana na idara ya hali ya hewa. Rais wa Sudan Omar al-Bashir jana Jumatatu aliendelea kusisitiza kuwa kamwe hatajiuzulu licha ya maandamano yaliyoshuhudiwa kwa wiki kadhaa yakishinikiza kujiuzulu kwake kutokana na kudorora kwa uchumi nchini humo. Kwa mujibu wa shirika la Amnesty International, takriban watu 40 wameuawa kwenye maandamano hayo yaliyoanza Disemba 19 mwaka uliopita. Maandamano mapya yanasemekana yalifanyika Jumapili Khartoum North. Waandamanaji walichoma matairi kwenye barabara wakidai kujiuzulu kwa Bashir kabla ya kutawanywa na maafisa wa usalama kwa kutumia gesi ya kutoa machozi. Hayo ndio maandamano makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo dhidi ya utawala wa Bashir uliochukua takriban miongo mitatu. Maafisa wa Afghanistan wanalaumu mlipuaji bomu wa kujitoa mhanga wa kundi la Taliban kwa kutegua milipuko na kuua takriban watu wanne na kujeruhi darzeni wengine kwenye mji mkuu wa Kabul. Barabara karibu na eneo la shambulizi hilo zimefungwa hadi mapema hivi leo, wakati maafisa wa usalama wakiendelea na uchunguzi. Shambulizi hilo la Jumatatu jioni ndilo la karibuni kabisa kutekelezwa na Taliban ambalo limechukua udhibiti wa nusu ya taifa hilo na ambalo linatekeleza mashambulizi karibu kila siku. Msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid amedai kuwa washambuliaji wengine wanne walikabiliana na maafisa wa serikali, ingawa hajatoa maelezo zaidi ya kilichowafanyikia. Mwanamke raia wa Saudi Arabia aliyepewa hifadhi nchini Canada kwenye kesi iliyopata umaarufu mkubwa amesema kuwa anatarajia kuwa hatua yake itatoa motisha kwa wanawake wengine kutoroka makwao. Wakati akifanya mahojiano mapema leo na televisheni ya Australia, Rahaf Mohammed Al-Qunun mwenye umri wa miaka 18 amesema ana matumaini kuwa swala lake litapata mtazamo wa kimataifa kuhusu ukandamizaji unaoendelea Saudi Arabia na kuleta mabadiliko. Al-Qunun aliwasili Canada Jumatatu, siku chache tu kabla waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau kutangaza kuwa Canada ingemkubali kama mkimbizi.